Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo inahusiana na kitu ambacho kimehappen. Na jambo ambalo limetokea leo bwana ni kwamba Director Ken bwana, watu sorry, sio Director Ken, nazungumzia DJ7. DJ7 bwana, watu wamekuja kutoboa siri kwamba kumbe ugomvi wa Harmonize na DJ7 haujaanza leo wala jana. Umeona kuhusiana na issue hiyo hiyo ya kuchukuliana wanawake. Inavyosemekana ni kwamba Seven alikuwaga na mahusiano na mwanamke wa kwanza kabisa wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la BRIANA. Nadhani unamkumbuka yule bidada wa Kiaustralia kama sikosei, alikuwa ni mzungu yule ambaye alikuwa ni girlfriend wa Harmonize mara tu baada ya Harmonize kuachana na Kajala kwa mara ya kwanza kabisa. Baada ya zile video za Harmonize kuvuja, basi moja kwa moja Harmonize akaachana na Kajala, na walivyoachana pale pale Harmonize tukamwona akiwa na girlfriend wa kizungu ambaye alikuwa ni BRIANA. Sasa inaposemekana kwamba ukidig deep huko zamani, BRIANA alikuwa ni mpenzi wa DJ7 ambaye ni official DJ, alikuwa ni official DJ wa Harmonize kwa muda wa miaka 6. Sasa inaposemekana ni kwamba Seven yeye alipoona kwamba Harmonize ana mahusiano na huyu mrembo wa kizungu BRIANA, Seven yeye aka step down akamwachia Harmonize awe na mahusiano na BRIANA, na ndio maana tukaona hata huko alivyorudi Tanzania, BRIANA akaja Tanzania akawa anaishi na Harmonize, anaishi pia na Seven, yule pale ni mzungu. Kwa hiyo mambo yakawa yameshaeleweka kwamba Seven alikuwa naye akaachana naye akaja Harmonize, maisha yakaendelea, na Harmonize naye pia akaenda na BRIANA. Ndani walipofika sehemu Harmonize akaamua kuachana na BRIANA, Harmonize akaanza kumuomba tena msamaha Kajala. Sasa baada ya Kajala kuachana tena na Harmonize kwa mara nyingine, ndio tunakuja kuona kwamba sasa hivi tunamuona Harmonize akiwa katika mahusiano na POSHY. Lakini before ya Harmonize kuwa katika mahusiano na POSHY hivi karibuni, ni kwamba hapo zamani tulikuwa tunamuona DJ7 akiwa yuko very close na POSHY, wana hang out pamoja kama unavyoona kwenye video. Lakini pia vile vile ni kwamba Seven alikuwa mpaka alishaanza kutangaza kwamba yeye yuko katika mahusiano na mrembo huyo, kwa sababu kama unakumbuka vizuri kuna siku Harmonize aliendaga kuperform kule Mombasa, Nairobi, sorry Mombasa Kenya, na alifanya show sehemu mbili kule Kenya. Alifanya show Mombasa, akafanya show Nairobi, lakini katika rehearsal wakati wanafanya sound check, Seven alikuwa amevaa t-shirt ambayo imechorwa picha ya POSHY Queen. Umeona, na hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kabisa kwamba Seven alikuwa anamhusudu huyu mrembo, na inaposemekana ni kwamba kweli walikuwa na mahusiano ila kwa siri. Sasa ghafla tukaona Harmonize anaanza kuruka na POSHY, kitu ambacho kikamkera Seven. Kwa BRIANA aliacha mambo yapite, lakini kwa POSHY Queen inavyoonekana ni kwamba Seven ameshindwa kuvumilia. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na Seven ikabidi aweke mambo wazi kwamba amechukizwa na kitu ambacho kimetokea, na ndio maana na rumors zimesambaa mitandaoni, na mpaka sasa hivi hapa tunaona kwamba kumekuwepo na kama kuna ugomvi kati ya Seven na Harmonize, na mambo ni mengi sana yametokea. Lakini hii ni kama mara ya pili sasa hivi Seven anachukuliwa mwanamke na Harmonize, na ndio maana sasa hivi Seven anaonekana kama vile amemind na ameamua aache kufanya kazi na Harmonize kama official DJ wake. So kuna habari hapa imesambaa, kuna moja kati ya page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hili swala, ambapo ameandika hapa kwamba bwana, sakata linaloendelea la Harmonize na DJ wake DJ7 Worldwide kuwa ni ugomvi wao kutokana na Harmonize kumchukua mwanamke wa DJ7 ambaye anafahamika kwa jina la POSHY Queen baada ya Harmonize kuvunja mahusiano yake na Kajala yale ya mwanzo kabla ya kurudiana naye kwa mara ya pili. Harmonize alikuja kutoka Marekani na mwanamke aliyejulikana kwa jina la BRIANA. Baada ya kutua Tanzania, DJ7 aliwahi kuposti video ikimuonyesha akiwa na BRIANA kabla ya kuwa na Harmonize, na wengi walipuuzia wakihisi kwamba DJ7 anatafuta kiki kupitia mwanamke wa bosi wake. Umeona bwana? Lakini pia vile vile wakaendelea hapa kusema kwamba bwana, hii video inaonyesha kwamba mwanzoni DJ7 alikuwa na POSHY Queen akifanya kazi ya UDJ, na mwishoni inaonyesha kwamba akiwa na BRIANA kabla ya kuchukuliwa na Harmonize. Kwa taarifa kutoka kwa mtu wa karibu wa Harmonize na DJ7, alitoa habari kwamba ukweli ni kwamba hata BRIANA pia alikuwa ni mwanamke wa DJ7 kabla ya Harmonize kumchukua. Unaona mambo hayo? Anasema kwamba mtu huyo anasema kuwa mara hii DJ7 ameshindwa kuvumilia tabia ya bosi wake ya kuchukua wanawake wake. DJ7 amechukia kama Harmonize anatumia fimbo ya pesa kuchukua wanawake zake, na ndio maana mara hii ameamua kuondoka na kuacha kabisa kufanya kazi kabisa ili kuepusha mengine. Akaendelea kusema kwamba bwana, kama mnakumbuka DJ7 alishawahi kuandika maneno mengi sana akisema kwamba mara nyingi marafiki ndio watu wabaya, wanaongea marafiki ndio watu wabaya, mnaongea mnacheka, kumbe anakuzunguka kwa mwanamke wako. Kauli hiyo DJ7 alikuwa anamlenga bosi wake, yani Harmonize. Siku kadhaa nyuma Harmonize ameonekana akiwa na POSHY Queen mbugani wakitalii wote, na jana POSHY Queen akamposti Harmonize, jambo ambalo lilimaanisha kwamba POSHY Queen ameamua kuweka wazi mahusiano yake na Harmonize. Leo Harmonize amethibitisha kwamba hawapo sawa na aliyekuwa DJ wake, kisa kudaiwa kwamba kamchukua mwanamke wake, na anasema hata kama ana tamaa kiasi gani hawezi kushare na ndugu. Unahisi kwa nini? Kwa nini Harmonize anafanya hivi kwa DJ wake? Jambo hili lije kutokea kwako wewe, ungechukua hatua gani? So hiyo ndo mada ambayo sasa hivi inasambaa huko mitandaoni kufuatia kwa kitu ambacho kimetokea hususan kwa DJ7 na Harmonize. Muona bwana, na watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kama unaweza kumtongoza Paula wakati yuko penzini na Kajala, atashindwaje kumchukua mwanamke wa mfanyakazi wake? Mfano tu mwingine. Anamlilia Hamisa aliyezaa na mtu aliyemuibua na kumkuza kimziki Diamond, na hayo yote ni kukosa management imara ya kumshauri. Unaona bwana? Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mwambie 7 atafute hela, ndio zinazowagombanisha hapa, sio mwanamke. Umeona bwana? Yeah, of course. 7 angekuwa na hela sidhani kama kuna mtu angekuja kumchukua mwanamke wake kirahisi rahisi. Unaona? I'm just saying. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyo DJ7 na yeye pia ajiongeze. Hao watoto walikuwa wanamtaka Harmonize, sasa wakaanza kwake ili iwe rahisi kupenya. Anakuwa kama hajasoma Cuba. Yeye hela anayo kweli ya kutunza hao watoto wenye makalio namna hiyo? Haya bwana, so hicho ndo kitu ambacho watu wamekuja kucomment, na comment hapa zilizojitokeza ni very interesting, kama hivi ambavyo nilivyokusomea. Watu wanasema kwamba 7 yeye cha kufanya atafute pesa na hata hivyo kuna possibility kwamba hao wanawake wanaamua kuwa karibu na 7 ili wapate chance ya kuonekana kwa Harmonize. Umeona? Yaani hao wasichana wote at the first place inaonekana kwamba walikuwa wanamtaka Harmonize ila wanapita kwenye ukaribu na 7. Umeona? Hiyo pia inawezekana. Yaani hiyo inawezekana 100%. Kwa sababu hiyo pia ishawahi kumtokea hata yeye mwenyewe pia Harmonize. Kipindi ambapo yuko na mahusiano na kuna mdada mwigizaji hapa Bongo, sasa hivi ana familia yake, so inakuwa sio ustaarabu sana kumzungumzia, lakini kuna mdada alikuwa ni mwigizaji, alikuwa na mahusiano na Harmonize publicly, lakini akajaga akamtongoza Diamond na akamwambia Diamond kwamba yeye aliamua kuwa karibu na Harmonize ili apate nafasi ya kuwa karibu na Diamond. Yeye anampenda Diamond. So hiyo issue ishawahi kumtokea hata yeye mwenyewe Harmonize vile vile. So kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, kwa jinsi ambavyo mimi ninavyoona ni kwamba mwanamke ndiye mwenye makosa. Kwa nini unakubali kutoka na shemeji yako? Umeona, kuna watu wanaona kwamba mwanamke ndiye mwenye makosa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, nilichogundua ni kwamba brother ana tamaa, then anaona kitonga after wenzake kutongoza na akiona amepata. Nilikuwa naye mchizi wangu mmoja hivi alikuwa na tabia kama hizo. Okay, kwa ndugu mwingine anasema kwamba bwana anasema kwamba bwana alianika hii taifa. Haya, kwa ndugu zangu, bwana, ukiona demu wako kampa uchi rafiki yako, basi ujue kabisa wewe ndiye mwenye mapungufu. Kwa ndugu zangu bwana, hata kama ni mimi ni Harmonize, wewe unakuwaje na mwanamke mkali zaidi ya bosi wako? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa ndugu zangu bwana, ila anachokifanya Harmonize kitamrudia yeye mwenyewe.
So hizo ni comment za wadau mitandaoni. Ukiwa kama mdau na wewe weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.